Katika vitabu vya kumbukumbu kama naibu gavana wa kwanza kubanduliwa na seneti tangu katiba mpya ilipoanza kutekelezwa mwaka 2010. Hii ni baada ya maseneta kuidhinisha kutimuliwa kwake kufuatia madai ya ukiukwaji wa katiba, utumizi mbaya wa mamlaka, ukiukaji wa sheria na uhalifu yaliyoibuliwa, madai ambayo yaliibuliwa dhidi yake. Sasa ni jukumu la seneti ama la serikali kuchapisha uamuzi wa seneti katika gazeti rasmi la kitaifa ili kutoa nafasi kwa gavana wa kaunti hiyo Simba Arati kumteua mrithi wa Monda. Kisewe Emory ana uketo wa taarifa hiyo.
The Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Dr. Robert Monda, the Deputy Governor of Kisii County, and the Deputy Governor therefore ceases to hold office forthwith.
Robert Monda sasa ameingia katika kumbukumbu za taifa kama naibu gavana wa kwanza kupoteza kiti chake tangu kuanza kutekelezwa kwa mfumo wa ugatuzi mwaka wa 2010. Hii ni baada ya bunge la seneti kuidhinisha hoja ya kumwondoa mamlakani. Hoja ya kumwondoa Monda mamlakani iliwasilishwa na kiranja wa wengi katika bunge la seneti Daktari Boni Khalwale, huku akikabiliwa na mashtaka manne ikiwemo ukiukaji wa katiba, uhalifu, utumizi mbaya wa mamlaka na ukiukaji wa sheria. Seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka, ambaye hakupiga kura ya kumbandua Robert Monda mamlakani, ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya bunge la seneti kumpiga Monda kalamu.
I have constantly and deliberately looked for a way on how we can engage our leaders. I think the way we've been fighting each other and making noise and making idiots out of ourselves in public, the issues of violence in this county, I have talked about it publicly, and I want to say here, I want to pray that Mzee Monda can hold it and continue with his life.
Kiongozi huyo sasa anataka viongozi wa eneo hilo waungane ili kuhakikisha maendeleo katika kaunti hiyo.
We will minimize politics in this exercise because we want to discuss issues development for the next 3 years. The time for politics will come. And I've told this team to be fair, reasonable, and make sure that we follow the law.
Nafasi ya naibu gavana katika serikali ya kaunti ya Kisii sasa iko wazi kufuatia kutimuliwa kwa Robert Monda. Mara tu uamuzi huo utakapochapishwa katika gazeti rasmi la serikali, safari ya Monda kama naibu gavana itakuwa imefika kikomo. Arati atakuwa na siku 14 kutoka siku ya kuchapishwa kwa uamuzi huo kuwasilisha jina la mrithi wa Monda kama naibu wake mbele ya bunge ya kaunti ya Kisii. Bunge basi litakuwa na siku 60 kuidhinisha mteule wa naibu gavana kupitia kura. Kisewa Emory, TV47.